Ndivyo mambo yalivyokuwa katika barabara kuu ya Litein kuelekea Kericho. Wakazi hapa wakiandamana kufuatia hofu ya hali ya usalama walionayo. Hii ni baada ya mwili wa mwanafunzi wa kidato cha kwanza kupatikana katika chumba alichokuwa akilala ukiwa umekatwa kwa panga.
Sisi tumesikia uchungu sana, mtoto wa form 1 akiuliwa. Huyo mtoto alikuwa anamuuliza nini?
Na hatukujua ni kwa nini.
Wenyeji wakighadhabishwa na visa vya utovu wa usalama ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa siku za hivi karibuni katika kijiji cha Getarwet na maeneo jirani.
Ni kinyama. Mtu ameuliwa hapa, na juzi tulisika wengine wenye waliuliwa hapa tu karibu Chesingoro, kitu kama 300 meters kutoka hapa.
Waziri wa Kawi Charles Keter na mbunge wa Bureti Japheth Mutai walifika kwa haraka kutuliza hamaki za wenyeji.
This is not Bosnia. This is not crime-infested area. We condemn it, and as it is, we want to get to the bottom of this heinous act.
Wakazi hawa wakinyoshea maafisa wa usalama kidole cha lawama kwa kuzembea kazini.
We are no longer sleeping in our homes. People are killed every week.
Na OCPD wa Litein hatujui mahali yako na hatujui ni nini anaongea. Watu wenye walishikwa Chesingoro waliwachiliwa jana. The same same day waliwachiliwa tena, huyu mwingine akakuja akauliwa.
Kazogunga, Nipashe Wikendi.